Nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa kila kitu, muweza wa kila kitu. Ziada na rahma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu wapendwa, karibuni mara nyingine kama mlivyokaribishwa na mzazi wa elimu na malezi katika wanafunzi wetu wa Madrasatu Tauhidi wa Sunna. Nasi pia tunachukua fursa ya kuwakaribisheni mara nyingine, karibuni. Mlivyosikia, malengo ya shule letu ni kujaribu watoto tuwarudishe katika malezi ya kitauhidi na sunna, wajitambue kama wao ni Waislamu na waishi kama wao ni Waislamu. Na jambo hili si rahisi, lina uzito wake, lina wepesi wake. Wepesi ni pindi tutakaposhikamana sote kwa pamoja, tukasaidiana, tunaweza tukawarithisha watoto ile dini ambayo tuliorisishwa kwa wababu zetu na wazazi wetu.
Tuko hapa leo ni tarehe nyingine ya kuja hapa katika madrasa yetu haya mazuri yaliyobeba jina likubwa sana, yamebeba jina la tauhidi na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubeba tauhidi ndio nguzo kubwa sana katika dini yetu ya Uislamu. Mama zangu pamoja na watoto mliokuwepo hapa, angalau kwa dakika hizi mbili tatu ni kubashirieni kheri ya haya ambayo mnaoyafanya kama watoto kwa kuisoma Qur'ani, iwe ni nuru na baraka katika maisha yenu. Aliyebeba tauhidi katika nafsi yake akamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kama hauna tauhidi katika nafsi yako, uwezi ukamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii kama tunavyoona watu wanatoka katika misingi iliyokuwa sahihi. Leo hii kama tunaona watu wanaritadi, wanauacha Uislamu na wanakuwa Wakristo, hawa watu wameondokewa na tauhidi katika nafsi zao. Moja katika aya mlizozisoma hapa, nilizozisikiliza, zote zinampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli vichwa vyenu bado vingaliki wazi vizuri. Mko katika vita katika karne ya 21. Ni karne ambayo ya mitandao, dunia iko wazi sana, mabaya yako wazi, tofauti na mashekh zetu, tofauti na waalimu zetu, namna wao walivyokuwa ili wapate elimu walikuwa wanafanya safari, wanatoka hapo wanaenda Misri, wanatoka hapo wanaenda Saudia. Hao walikuwa wanasafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu. Lakini karne ya 21 ni karne ambayo mitandao iko wazi, elimu iko wazi, lakini mbora wenu atakayepata bahati ni yule aliyeibeba tauhidi katika nafsi yake. Shekhe, sisi tukupongeze kwa namna unavyowaandaa hawa, watakuja kufata njia ambazo ulizozipitia. Sisi tulikualika katika ofisi yetu ya Al Huda. Alhamdulillah, sisi ni kama leo tunakuja kulipa wema wa yale ambayo ulikuja. Kama ingelikuwa sisi Al Huda kwa kazi ambayo tunaifanya hairizishi katika jamii, nategemea kwamba usingetenga muda wako kuja kutusikiliza. Nyinyi ni wazazi wetu, nyinyi ni walimu zetu, unao nafasi ya kutuelekeza. Tulivyoenda Mzinda, sehemu moja katika msikiti wa Karama, kuna msikiti mmoja kule wanaoita Muyange.
Mbali tulimeenda kupaka rangi, umeona wakina mama walipanda juu kule wanapaka rangi mpaka kule juu, ukashtuka. Lakini heshima, busara ulioitumia, umeniita ukanambia kuna kadha kadha kadha, badilisheni hapa, fanyeni hapa, ili mradi. Nategemea kwamba baada ya ushauri wako umeenda unayaona matokeo namna tunavyoendelea kubadilika katika utendaji kazi. Na ili pia tujifunze na kwa watu wengine kwamba yote tunayoyafanya tuweze tukapatia 100%. Pale ambapo tutakapokosea tuitwe, tuambiliwe kuna 1, 2, 3, 4. Ili mimi na imani umeshawahi kutuita na umefika ofisini kwetu, umeiona kazi kubwa sana ambayo tunaoifanya katika jamii. Watu wasielewi kwamba Al Huda ni hizi tu harakati za usafi msikitini. Al Huda ina lengo likubwa sana la kuhakikisha kwamba tunaiacha athari katika migongo ya ardhi. Imani yangu inaniambia kwa watu ambao wamepata bahati, wamezaliwa katika Uislamu, wakati hao watoto wako wanasoma Qur'ani, kuna vitu mimi vilipita kwenye akili yangu na waza wamesoma dini hawa, wameenda. Wallahi wa billahi wa tallahi, katika miaka watoto wako nayo, sisi tulikuwa tuko kanisani Sheikh. Katika miaka watoto unaona ni wadogo, sisi tunaingizwa katika kanisa la Wakatolika, tunaingia mle ndani, tunaanza kusoma mafunzo ya kubatizwa. Angalia nuru ya Uislamu, angalia sehemu sisi tulipotoka. Lakini nawasikiliza watoto vitu wanavyopiga. Nakumbuka kuna kipindi sisi tulisomeshwa na Mkristo mkubwa sana ambaye yuko pale maarufu sana Centre Jeune Kamenge, anaitwa Claudio Marano. Ule alikuwa ni mzungu ambaye ametulea pale, ametufundisha. Nayaona maadili yako hapa, naivuta ile sura ya sisi namna tulivyolelewa mle ndani. Sisi ilifikia mahala shekhe, wanatuweka sehemu ya kuoga, wanawachukua kama wanaume 40. Sisi wote tunaoga sehemu moja. Wanawachukua kama watoto wadogo kama hawa, zaidi ya watoto wa kike 45 wanakoga sehemu moja. Wakati hawa wanasoma Qur'ani, kuna vitu vilikuwa vinaingia katika akili yangu. Naona kwamba wallahi Uislamu ni nuru, Uislamu ni neema, lakini neema ya Uislamu ni wachache ambao wanayoiona, ni wachache sana. Natizama wakati hao watoto wanapiga maneno yao mazito ya Qur'ani, na watazama nao dada zangu mpaka leo natamani wao Waislamu ambao ni wakubwa zaidi yetu. Hawa tunachangia baba, hawa si tumeishi nao, lakini mimi kama kaka yao, mimi kama ndugu yao, leo mimi namtangaza Allah tabaraka wa taala, lakini hawa dada zangu mpaka leo wanaingia kanisani, hawa dada zangu mpaka leo wanatembea na Biblia. Imani yangu inanambia mpaka nasema Mungu na kuomba usiwafishi ilhali wameiona nuru ya Uislamu. Uislamu ni neema mama zangu, hamtaiona thamani ya Uislamu kama bado hamjautumikia Uislamu. Ukitaka kuona utamu wa Uislamu, wallahi utumikie huyu Uislamu. Ukitaka kuona thamani ya Uislamu, ingia katika jamii, utaona neema na baraka. Na mimi siku zote huwa ninasema anayemtumikia Allah tabaraka wa taala ipasavyo, huyu mtu hawezi akatetereka, atasumbuka kidogo, lakini nusra ya Mungu itakuwa pamoja naye. Ni lazima. Changamoto zitakuwepo kubwa, kuwasimamia hawa wanahitaji mambo mengi. Mimi nikaona kwamba tusije mikono mitupu, angalau tulete hizo pipi, angalau laiti kwamba jamii ingelijua kwamba watu wenye kufanya kazi wapewe sapoti, basi Al Huda ingelikuwa tunafanya mambo makubwa sana, mambo makubwa sana. Angalia sisi tunajenga Gihanga pale, lengo kubwa sana ni kwa ajili ya kuwalea watu waupende Uislamu. Lakini unaweza ukashangaa unajenga vitu miaka mitatu minne, una sasa wale Waislamu wale wafadhili wameendaga wapi? Waislamu wako tayari kutoa mapesa yao. Umeona Waturuki watu walikuja hapo wamechinja mangombe na mangombe, lakini athari ya hawa wallahi ni kubwa sana. Athari ya kusomesha watu Qur'ani ni kubwa sana. Kama watu hawataisoma Qur'ani, jamii itakuja yenye kuharibika, jamii itakuja isiyokuwa na elimu, jamii itakuja isiyokuwa na msaada katika Uislamu. Ndio maana maneno yangu shekhe wetu kwamba Al Huda ifuatilie kwa ukaribu, pale ambapo tutakapokosea tuambie uzuri, mama tuko naye karibu, alhamdulillah, kwa kidogo na kikubwa, fikra zake kubwa zinahitajika, tujenge kwa pamoja. Ahadi yangu kwenu ni moja tu, kwa kutokana na juhudi za hawa watoto, kwa namna nilivyoona wanavyopambana, mimi ningekuomba kitu kimoja. Hii elimu wako nayo shekhe, watembeze kwenye wengine madrasa. Wakiyafanya haya, kuna wengine madrasa watajifunza. Wakishajifunza mtakuwa mnazidi kuendelea Kuiweka athari katika jamii yetu. Ni madrasa machache ambao wanaweza wakayafanya haya, ni madrasa machache mtu anaweza akaisoma Suratul Fatiha akaisoma na tafsiri yake, ni wachache. Na ni wachache pia hata Waislamu anaweza akasimama akasoma Suratul Fatiha mwanzo mpaka mwisho na tafsiri ya Kiswahili na tafsiri ya Kirundi na tafsiri ya Kifaransa, ni wachache. Na haya msizania yamefanyika jana tu, ni processes ndefu wameandaliwa hawa. Msizani ni kitu kimekuja hivi hivi, ni zaidi ya miaka miwili mitatu wameandaliwa huyu mfumo. Ndio maana sisi tuombe kwamba hii hali uitumie, na kama kile ambacho mtakachokiona sisi tukifanye kwa ajili ya jamii, tuko tayari kuja tukitekeleze. Kama tutakuwa sisi hatuna uwezo, lakini ninayo imani wanaoifuatilia Al Huda TV ni wengi waliokuwa ndani na nje ya Burundi, wallahi wana uwezo wa kuhakikisha kama mtakosa zile karatasi. Mimi nina imani tukisema tukusanye makaratasi, unaweza hata ukakimbia, makaratasi yatakuwa mengi, na kama kutakuwa mapungufu labda pengine ya imprimante juu ya kufyatua makaratasi, nina imani kwamba tukitengeneza processes nzuri, wako wafadhili ambao wanaweza, imani yangu inaniambia hilo, wanaweza wakahakikisha. Sisi tuitaikaa chini tuangalie pale ambapo nyinyi mtaona tunafaa sisi kuingiza nguvu zetu, tunaweza tukaziweka katika hilo. Nimalize kwa kushukuru baba yangu, nimalize kwa kushukuru mama zangu wana Al Huda ambao tumetoka nao mbali katika safari nzito ngumu, manyanyaso. Ameeleza mama pia changamoto ya kazi, na sisi tunakutana na hayo hayo pia, lakini mama zangu hawa, kaka zangu huko nyuma, kama watanitazama mimi kama kiongozi wao, tunaweza tukafika pamoja. Bila mapenzi hauwezi ukayafanya haya, sikudanganye mtu. Lakini hivi fera beto ziko zinawekwa kule Gihanga, wanamaliza masuala ya madrasa. Hivi tunavyozungumza, dimanshi ya kesho ndaenda kufanya kikao na Waislamu wa pale vijijini. Lengo ni sajili angalau wanafunzi 15 ambao hawa waanze angalau kusoma Qur'ani, watoke katika ujinga. Jana nimepeleka pale Shekhe, J hizi mnazoziona. Kwa hiyo ni sehemu ambao nalazimika kuubeba Uislamu. Kwa hiyo tuna wanafunzi 12 ambao nimesema 12, 13, tuwasajili kwanza hao wa mwanzo, wao wenye kulea Uislamu pale, isionekane tumemaliza vitu. Na uniforme tutawapatia sisi ni bure. Uzuri wa bahati na bahati nzuri, kofia najua njia penye nikipita kofia nakuwa nimechukua. Lengo langu likubwa watoto kule, hata mtu akiwaona aseme mashallah, juhudi inafanyika katika lile pori pale. Lengo ni Qur'ani, mama zangu, Qur'ani ikifundishwa baraka ya hata kuja kuona tuko kaburini. Wakati tuko hai duniani hatutaona kitu, lakini siku tutaingia kaburini, unashushwa mwili wako, ukipata neema malaika wanakupokea vizuri sana, vizuri. Wallahi Mungu atujalie, atupe mwisho uliokuwa mwema.
Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Kheri nyingi mwatenda anazopenda Mola, watarajia faida atawalipa Allah. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima. Na ni kweli musichoke, kesho atawalipa. Ya Jalali uwaweke jannatun naima.
Al Huda, mwongozo wa jamii.